Karibu.
Asante, nashukuru sana. Frank Masembo unaongea naye leo ameanza huduma kitambo kidogo.
Mm.
Mimi nimekulia kanisani na nimezaliwa wilaya ya Kahama, kijiji kinaitwa kijiji cha Mpunze.
Okay. Mm.
Kwa hiyo nimeanza kujifunza kuimba tangu nikiwa mdogo, lakini kuanza kuwa serious nimeanza nilivyoingia chuo.
Okay. Nianze kazi sasa. Okay.
Kwa hiyo miaka yangu yote ya chuo nimetumika nikiwa naimba kwenye bendi.
Mhm.
Tulikuwa tunajiita New Vision Band.
New Vision Band.
New Vision Band, na tulifanikiwa kumwona Mungu kwa sehemu kubwa, kwa sababu tulikutana wote tukiwa chuo. Baada ya hapo maisha mengine yakaanza, kila mtu akashika njia yake.
Mhm. Kila mtu akamaliza chuo.
Kwa hiyo ikawa ngumu sasa kusema utawamobilize watu kuwaweka pamoja.
Mm. Ili muweze kufanya kazi ya Mungu.
Kwa hiyo 2020 niliamua kuimba kama mwimbaji binafsi sasa, na mpaka sasa nimeshafikisha nyimbo mbili ambazo nimezifanyia audio pamoja na video ya Kimya ni Jibu pamoja na Bahati Yako, ambazo nimeziona zinafanya vizuri.
Mhm. Zote mbili. Okay. Okay. Sawa.
Yaani tunazungumza kwamba changamoto anazokutana nazo mtoto wa miaka 2 ni tofauti na changamoto anazokutana nazo mtoto wa miaka 7, 10 na kuendelea.
Yeah. Kabisa kabisa kabisa.
Ukizingatia kipindi hicho naimba na bendi nilikuwa chuo.
Mm.
Kwa hiyo changamoto nilizokuwa nazo ni tofauti na sasa. Nikiwa naimba sasa hivi naimba nikiwa mtaani.
Mhm.
Umeona? Kwa hiyo changamoto zinabadilika, zinakuwa kubwa kulingana na umri wa huduma yako unavyokuwa mkubwa.
Amen. Amen, amen.
Lakini katika yote tunamshukuru Mungu, tunashinda.
Anaendelea kututetea. Haleluya. Sawa kabisa. Wengi ambao wanakuwa wapo kwenye huduma, akianza kuelezea anasema kama changamoto alianza kuziona alizokuwa akiziona alipokuwa na kikundi zilikuwa nyingi kuliko ambazo
Ukiwa unaimba na kikundi, kuna changamoto ambazo zinahusiana na kikundi ambazo haziwezi kufanana na mwimbaji anayeimba kama mwimbaji binafsi.
peke yake. Mm.
Kwa hiyo kuna changamoto za kuimba kama kikundi na kuna changamoto za kuimba kama mwimbaji binafsi.
Mm.
Kwa hiyo hatuwezi tukasema kwamba upande gani una changamoto nyingi na upande gani una changamoto chache. Kila mahali kuna changamoto zake.
Mitandao ya kijamii vipi, unaitumia au inakuwaje? Nazungumzia Instagram, Facebook na YouTube. Unatumia?
Kusema ukweli, mitandao ya kijamii ni kati ya vitu ambavyo vinapushi sana huduma hasa ya uimbaji.
Mm. Mhm.
Kwa mimi tangu nimeanza kuimba, nimeona mchango mkubwa sana.
Amen, amen. Mm. Kwa hiyo unavitumia.
Ya navitumia sana.
Unavitumia sana na manufaa umeyaona huko.
Ndiyo. Na manufaa ni makubwa.
Asante.
Mtu akielewa mchango wa social media,
Mm.
ni rahisi sana huduma yake kufika mbali zaidi, tofauti na kujikita kwenye aina moja tu ya kupeleka injili. Lakini pia kingine kinachofanya waimbaji wengi wasibezi huku ni vision.
Mm. Mhm.
Unajua kila mtu anapoanza huduma anakuwa na malengo.
Mm. Mhm.
Mwingine huduma yake anatamani tu awe ni mwimbaji aimbe kanisani, akiimba kanisani basi moyo wake unaridhika.
Mm. Amemaliza. Amen.
Lakini tunatofautiana.
Mm.
Mfano mimi na mpango wa kuwafikia watu wengi ambao hata hawanijui.
Amen. Amen.
Kwa hiyo niseme tu kwamba mitandao ya kijamii ina mchango mkubwa ukizingatia mabadiliko ya teknolojia na jinsi dunia inavyokwenda kiufupi.
Mm.
Kwa lazima tuwafikie watu huko kwenye mitandao ya kijamii. Ni kuendelea kuhamasishana.
Mm.
Kama mimi ni mwimbaji, nitakuwa na rafiki yangu pia mwimbaji.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo inabidi nimshirikishe uzuri ulioko kwenye social media.
Umeshashirikisha wangapi kaka Frank?
Nao wengi.
Wengi ambao umewashirikisha.
Nao wengi.
Asante sana kwa hilo, lakini pia wale ambao unaendelea kuwashirikisha waambie wazidi kuwajulisha marafiki, kwa sababu kama adui amevamia kule na anaruhusu hofu inapita kutokea kule, na sisi tunatakiwa tumruhusu Bwana Yesu apite kule ili watu waondokane na hofu na wamuone Yesu kwamba ni muweza wa yote.
Ndio. Amina. Amina. Kabisa.
Tuambie idea ya kimya ni jibu ilikujaje?
Idea ya Kimya ni Jibu niliipata nikiwa katika kufikiria tu mambo tofauti tofauti yanayoendelea kwenye maisha.
Mhm.
Nikaja nikagundua kwamba kukaa kimya ni jibu kubwa zaidi kuliko kuongea.
Mm.
Ndio nikampata huyo rafiki yangu anaitwa Samueli Kasebele.
Mhm.
Kwa sasa tukakaa chini tukatengeneza ujumbe.